Kutambua ni kama udongo, wanadamu wote ni kama udongo kwenye mikono ya Mungu. Anasema hivi, mfinyanzi afananishwe na udongo, mfinyanzi afananishwe na kitu kinachoharibika. Wewe unaharibika, Mungu ni wa milele. Wewe unapotea, Mungu yupo. Tutakusahau, lakini Mungu hawezi kusahaulika. Amekuwepo vizazi na vizazi, milele na milele. Mungu ni wa milele. Je, wewe ni wa milele? Nazungumza na mtu mmoja, majira ya kugeuka. Tambua majira ya kugeuka. Ndio maana Yesu anaulilia mji. Yesu hakulilia mji tu, analilia roho za watu. Anasema maadui watakuzingira siku moja, halafu watakubakiza maadui hao. Yawezekana wachawi wanakuangia leo, yawezekana muda wako wa kuishi umebakia mchache, yawezekana muda wako umebakia mchache, lakini leo nimekuletea tena. Ukimpokea Yesu, ukamwamini Yesu, Mungu atakupa maisha. Ukimpokea Yesu, Mungu atakuongezea miaka. Ukimpokea Yesu, Mungu ataondoa maadui zako, maana ni majira amekupa Mungu ya wewe kugeuka na kutengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, yatengeneze maisha ulionayo. Usifikiri utadumu nayo, yatengeneze maisha ulionayo. Nakwambia Mtanzania, mwanamke mmoja tengeneza, wewe baba tengeneza, maana kuna maadui wengi. Hujajua, hujaelewa maadui zako, hujajua. Yawezekana wamekuzunguka, yawezekana wamekaribia, yawezekana wako karibu kuikaribia na roho yako, kukaribia nafsi yako, kuimwaga chini. Wanatamani uende kaburini, lakini nimekuja kuambia leo habari za tumaini jingine. Oh, Yeremia anasema, Mungu anamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, mtu akikubali mimi nitamtengeneza, nitamfanya kuwa chombo kingine. Bwana akutengeneze leo, Bwana akutengeneze leo,